Zanzibar, Dar es Salaam, Tanga pamoja na Pwani na viunga vyote vya jirani. Huko kote tunasikizana vyema kabisa kupitia 92.5. Lakini unaweza kutupata pia kwenye website yetu ambayo ni www.mjinifm.co.tz, si ndio eh? Njoo pia kwenye Radio Garden, Radio Box, lakini pia pale Tune In. Huko kote ukiandika Mjini FM, ukidisplay tu pale unabofya moja kwa moja na unatupata live. Njoo pia kwenye YouTube channel yetu, tunafahamika kama Mjini FM, na pale kuna habari, matukio na mwendelezo wa simulizi pia unaweza kuupata kupitia YouTube channel yetu ya Mjini FM. Uhali gani? Karibu sana kusikiliza simulizi za Mjini, ikiwa ni sehemu ya 22 ya simulizi yetu ya Emily. Mimi naitwa MC Power, yani POWER. Unaweza kwenda kwenye mitandao ya kijamii, handles ni hiyo hiyo MC_power TZ. Lakini unaweza kunifollow pia kwenye akaunti yangu nyingine pale Instagram inaitwa Rubani, yani Rubani unaacha nafasi kwa maana ya underscore, halafu unaandika TZ, Rubani_TZ. Tufollow pia kama Mjini FM kwenye Instagram, Facebook, TikTok na X, zamani Twitter. Kote huko unatupata kwa jina hilo hilo la Mjini FM. Sasa nimesema ujumbe wako mfupi nipitishie kupitia 0787 41 9354. Niambie unaitwa nani, unanisikiza kutokea wapi na ni jambo gani unaweza kushare na mimi kwenye simulizi hii ya Emily. 0787 41 93 54. Nguvu kubwa kabisa napewa na ZBS, shirika la viwango Zanzibar. Kwa wewe mkazi wa Zanzibar, hakikisha bidhaa yoyote unayonunua ama kufanya biashara kwenye bidhaa iwaye yeyote ile, make sure imethibitishwa na shirika la viwango Zanzibar kwa maana ya ZBS, si ndio eh? Karibu karibia, upendo mkubwa ambao nimeutoa moyoni kukuletea wewe popote ulipo, na kama uko sehemu ambayo kuna watu wengine pembeni, ongeza sauti ya redio yako ili wao pia waweze kupata kile ambacho kimeandaliwa leo kwenye simulizi ya Emily sehemu ya 22. Nikupitishe sasa kwa uchache kwenye sehemu ya 21 pale tulipoishia wiki iliyopita, ili tuende moja kwa moja kwenye sehemu ya 22. Utakumbuka kwamba Emily alikuwa amepigiwa simu na baba yake na Aviona akiwa amemuita. Baba yake Aviona alipomuita Emily, Emily alifikiri kwamba kuna maongezi muhimu ambayo wanatakiwa kuyaongea pamoja, lakini bahati mbaya zaidi ni kwamba Emily alipofika pale alianza kuongeleshwa maneno ambayo yanaonyesha wazi kabisa hali mbaya alionayo mtoto wao, na akiwa amejifungia chumbani mwenye kulia asiyetaka kabisa kutoka nje wala kusikiliza chochote, na hata kula pia alikuwa anakataa. Sasa ilibidi bibi amchukue Emily na kumpeleka mpaka mlangoni kwenye chumba cha Aviona na kumuuliza kwamba kwa nini unajifungia, na Aviona akawa analia tu kwa sauti bila kumwambia Emily nini ambacho kinamsibu. Leo kwenye sehemu ya 22 nini kitaendelea? Aviona atatoka na akitoka itakuwaje? Sababu iliyomfanya ajifungie na kukataa kula ni nini pia? Mimi naitwa MC Power, baki na mimi. Enjoy your time with me.
Wewe ni mjasiriamali au mfanyabiashara wa kati, yawezekana ikawa mfanyabiashara mkubwa pia. Na mara nyingi huenda ukawa unajiuliza kwa nini bidhaa zako ziwe na alama ya ubora ya ZBS. ZBS, taasisi ya viwango Zanzibar, inakukumbusha umuhimu wa bidhaa zako kuwa na alama ya ubora kwa faida yako. Alama ya ubora katika bidhaa zako itasaidia kuingia kwa urahisi katika soko la ndani na la nje. Itakuwezesha kuhimili ushindani wa soko kwa wakati wote, kumthibitishia mlaji kuwa bidhaa yako inafaa kwa matumizi yake na kukuza jina la biashara yako sokoni, huku uaminifu ukiongezeka kwa wateja. Alama ya ubora itakupa fursa ya kuingiza bidhaa zako katika maduka, supermarket, taasisi kama maskuli, hospitali na kadhalika. Itakuwezesha kupata mikopo ambayo itainua biashara yako. Kwa maoni zaidi, fika katika ofisi za ZBS zilizopo Maruhubi Unguja au Pemba Kinazini Chake Chake Wete na Mkoani. Unaweza kufanya mawasiliano kwa barua pepe info@zbs.go.tz au tembelea tovuti yetu www.zbs.go.tz. Kumbuka, alama ya ubora kutoka ZBS ni thamani ya bidhaa yako.
Nilimuita mara kadhaa Aviona na kumuomba tu atoke nje ili tuweze kuongea. Wakati huo namuita, nilikuwa nageuka pia upande wa sebleni Kumwangalia bosi ambaye ni baba yake. Niligundua familia imeingia kwenye majonzi na hali ya masikitiko. Nikawa najaribu kutafakari kichwani mwangu nini ambacho kinamsumbua zaidi Aviona. Baadaye nilimwambia, nakuomba sana, tafadhali naomba utoke tuweze kuongea. Kweli nilifanikiwa kumshawishi na Aviona alifungua mlango ili niweze kumuuliza nini hasa sababu inayopelekea kulia kiasi hicho, kujifungia na hata kukataa chakula. Alipotoka alinikumbatia tu kwa nguvu, bibi akiwa anaangalia, mama yake akiwa anaangalia na mzee pia akiwa anaangalia. Niliogopa sana kupeleka mikono yangu na kumkumbatia pia. Baadaye tu nikamshika mabegani na kumwambia tafadhali usilie. Nilimshika mkono na baadaye nikamkabidhi kwa bibi. Bibi pia akamkumbatia na alilia sana. Niligundua kuna mapenzi makubwa sana kati ya Aviona na bibi yake. Kuna bondi kubwa ambayo wameitengeneza. Sawa, tukae tuongee. Baadaye tuliachwa mimi, mzee na bibi. Mama yake alisonya tu. Ni kama vile alikuwa hataki atoke, alifurahia vile ambavyo aliviona, alijifungia. Ehe. Niambie binti yangu, shida kubwa ni nini hasa? Aviona aliniangalia machoni wakati ameulizwa swali na baba yake, na baadaye akajibu, nimemzoea sana Emily. Natamani kujua na yeye anijibu kwa mdomo wake mbele ya macho yangu. Nimemkosea nini kikubwa cha yeye kuomba kubadilishwa majukumu ili asiniendeshe tena? Nilijikuta moyoni natetemeka na najisikia vibaya. Nilichokuwa nakihisi ndo hicho hicho, kwamba pengine Aviona amekasirika kitendo cha mimi kutaka kubadilishwa majukumu. Nilimwambia hamna uliponikosea Aviona, lakini ukweli ni kwamba nina changamoto tu za hapa na pale na nahitaji kukua kwenye hii kazi yangu. Nisamehe kama nitakuwa nimekukosea kwenye hilo. Kwa hiyo unategemea mimi nitaendeshwa na nani mwingine? Bibi aliniangalia kwa ukali pia. Niliogopa kwa sababu niliona sasa kama mimi ndo nimesababisha hili jambo lote na hii hali ya kwamba yeye asiendeshwe tena na mimi. Wakati ni Happiness ndo ametaka hivi na amemsukuma sana baba yake, na baba yake kufikia hatua ya kuongea na bosi ili mimi nibadilishiwe majukumu. Tulizungumza kwa muda mrefu na baba yake alimbembeleza Aviona kwa kumwambia nitakutafutia dereva mwingine, usijali. Na kama swala ni ukaribu kati ya wewe na huyu kijana, huyu kijana anakuja hapa mara kwa mara. Sikiza nikwambie Emily, hii familia ifanye kama familia yako pia. Kwa hiyo hapa njoo muda wowote ambao unataka. Na hata Aviona siku yoyote ambayo ataaga hapa nyumbani kwamba anakuja kwako ama anakuja kuonana na wewe, mimi nitalipitisha na kuruhusu hilo jambo. Kwa hiyo naomba muwe na ukaribu tu ili mwanangu asijisikie vibaya. Nilimwambia sawa mzee, mimi nimeelewa. Naomba tu nikae na Aviona hapo nje kwenye garden ili tuweze kuongea kidogo na mazungumzo naye. Tulikaa na Aviona kwenye bustani nje ya nyumba yao. Ilibidi nijishushe sana na kuongea kama mwanaume katika namna ya ustaarabu zaidi ili aweze kunielewa. Nilimwambia, unajua sipendi ambavyo unajisikia vibaya na mimi nionekane ndio sababu. Naomba nikwambie tu ukweli. Kuna vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu. Naweza kuwa najaribu sana lakini vinanishinda. Sijui umejisikia vibaya kwa kiasi kikubwa kiasi gani, lakini naomba unisamehe sana. Ukweli ni kwamba mimi nina girlfriend wangu, nadhani nilikwambia. Na huyu girlfriend wangu baba yake ndo ambaye amenitafutia kazi. Baba yake ndo ambaye amenisomesha. Yaani baba yake amecheza nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ile familia ni kama familia yangu kabisa. Sasa amekuwa na wivu, amekuwa akijisikia vibaya. Na mimi sikuenda kuomba kubadilishwa majukumu. Yeye baada ya kuona kwamba kuna hali labda pengine mimi ukaribu wa mimi na wewe utakuwa mkubwa, ndio maana yametokea haya yaliyotokea. Nisamehe sana Aviona. Mimi siwezi kuacha ukaribu na wewe hata siku moja. Nikupe mfano mdogo sana. Unakumbuka ulinipa zawadi ya saa hii niliyoivaa? Akaitikia ndio. Nikamwambia hii saa imewahi kuniletea matatizo makubwa sana kati ya mimi na Happiness, lakini sijawahi kukusimulia wala kukuambia. Si unaona kila nikija naivaa, ninaipenda sana, lakini nikiwa na Happiness hata kuiona hataki. Nataka tu upime thamani ambayo nimekupa na vile ambavyo nakuchukulia. Aliniangalia kwa macho ya upole, na kama unavyojua binti mwenye asili ya Kihindi akilia kwa muda mrefu macho pia yanakuwa mekundu na hata sura yake nzima Inakuwa imevilia kama damu namna hii. Nilijisikia vibaya, baadaye nikamkumbatia na kumwambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa. As long as bado mimi namuendesha baba yako, kila kitu kitaenda vizuri. Aviona alinishika mkono wangu wa kulia na kuniambia, haujajua tu, kazi za baba ni tofauti kabisa na ratiba ambazo mimi na wewe tulikuwa nazo. Ratiba ya mimi na wewe ilikuwa unakuja kunichukua asubuhi, unanipeleka chuo na kunirudisha, ama maeneo mengine ambayo mimi natamani kwenda. Emily, baba ni mtu wa kusafiri. Baba ni mfanyabiashara. Baba huwa hatulii tu Dar es Salaam hata siku moja. Mara nyingi huwa anasafiri. Kwa hiyo unaweza ukatoka hapa Dar ukasafiri na mzee wiki nzima mkawa hampo Dar. Wewe unaiona hiyo ni ndogo kwangu? Nilishtuka kidogo kwa sababu hata mimi sikujua ratiba mpya za kazi yangu, kwamba bosi wangu huyu sasa ni mtu wa kusafiri kibiashara, maana yake na mimi pia naweza kuwa nasafiri mara kwa mara. Nikawaza tu, sio kwa ajili ya Aviona, nikawaza kwa ajili ya Happiness, itakuwaje? Kasema hapa ndo nakumbuka maneno ya wahenga kwamba unaweza kuruka haja ndogo na ukakanyaga haja kubwa. Sasa Happiness amepinga sana mimi kuwa dereva wa Aviona ambaye nafanya kazi daytime tu, asubuhi, jioni narudi, kila siku niko Dar. Ehe, itakuwaje sasa kama ratiba napangiwa ya kuanza kusafiri mikoa mbalimbali kibiashara kama ambavyo safari za bosi wangu zinatakiwa? Mungu wangu, ataibebaje hii Happiness? Basi tukaongea na Aviona kwa muda mrefu sana pale, tukaahidiana mambo mengi tu ya urafiki wetu, namna gani unatakiwa kudumu na vile ambavyo tunaweza kuhudumisha. Baadaye nikaitwa na mzee ndani akiwa ananipa mkataba wangu mpya, na kweli baada ya kuusoma na kuupitia vizuri niligundua kwamba kuna safari za kutoka nje ya mji. Ni kweli mshahara unaongezeka, unakuja kuwa mara mbili ya ule mshahara ambao nilikuwa nalipwa mwanzo wa kumuendesha Aviona. Sasa hivi kumuendesha baba yake mshahara nalipwa mara mbili yake. Lakini mkataba unasisitiza kwamba safari za kutoka nje ya Dar ni nyingi, nyingine ni nje kabisa ya mji kabisa kabisa, unaweza kwenda mkoa mwingine na ikawa ni nje ya mji. Akaniambia nenda na mkataba, kausome vizuri na kuupitia kila kipengele, utakapokuwa tayari unifahamishe kama uko tayari kusaini au la. Nikamwambia sawa. Nikamwaga Aviona na kurudi na ule mkataba nyumbani. Niliusoma vizuri kipengele cha kwanza mpaka cha mwisho na nikauelewa. Nilimwambia Happiness, ukimaliza shughuli zako usiku, hebu nipigie simu, nadhani tunahitaji kuongea mambo mengi kidogo na sijui umejiandaaje nayo. Mbona unanitisha? Kwa nini unasema hivyo? Kwa nini nijiandae? Nilimwambia jiandae tu kwa sababu nadhani taarifa ambayo naenda kukupa inaweza kuwa nzito kwako. Akaniambia sawa, ngoja nimalize ratiba, nile chakula halafu nitakupigia. Usiku alipiga simu na ikabidi nimweke wazi kuhusiana na ule mkataba mpya ambao nimepewa. Nilianza kwa kumwambia kwanza, hongera sana kwa sababu mission yako imeshafanikiwa. Kitendo cha wewe kutaka mimi nibadilishiwe majukumu, nimebadilishiwa majukumu. Alicheka na kufurahi. Hapo sasa sawa, hapo baba tutaenda pamoja. Nilimwambia usisherehekee tu, kuna kitu kiko ndani ya huu mkataba ambacho kidogo kinaweza kuleta shida kwa upande wako. Kitu gani tena hicho Emily? Nikamwambia huu mkataba una vipengele ambavyo vinaonesha mimi nitakuwa nasafiri sana na bosi, kwa sababu sasa hivi naanza kumwendesha yule baba wa Kihindi, na yeye ni mfanyabiashara, anamiliki migodi huko maeneo mbalimbali. Kwa hiyo safari za kutoka Dar zitakuwa nyingi sana. Tutakuwa na safari za Kahama mara kwa mara, tutakuwa na safari za Nachingwea mara kwa mara, lakini pia tutakuwa na safari za kwenda Mbeya, maeneo ya Chunya mara kwa mara, Malawi pia. Sasa hii uoni itatuweka mbali sana mimi na wewe, kwa sababu sidhani kama safari inaweza kuwa tunaenda leo na kurudi kesho. Safari nyingi za namna hii Happy ni safari ambazo mtu anaweza kukaa wiki nzima, saa nyingine hata mwezi, kwa sababu ya shughuli ambazo anazifanya huko. Kama kuna mambo ya machimbo tena ya migodi, anaweza kukaa mwezi. Maana yake akikaa mwezi huko na mimi nakuwa mwezi huko. Umeliwaza hilo? Happy, unanisikia? Alikaa kimya kidogo. Baadaye alivuta pumzi ndefu na kuniambia na kuelewa. Hapa sasa naona changamoto. Nikamwambia vipi, na kwenye hili pia utaweka pingamizi? Maana kumuendesha yule binti uliweka pingamizi kubwa ukiwa na hofu. Akasema hapa kuna shida. Ina maana hakuna kazi nyingine ya wewe kubaki Dar zaidi ya hii ya kusafiri na bosi mara kwa mara.
Nikamwambia sasa Happy, kuna vitu vingine utakapoviingiza utaleta shida. Itaonekana mimi ni mwajiriwa ambaye sijatulia. Nataka hiki, nataka kile, jambo ambalo sio jema sana kwa mabosi ama waajiri. Acha tu nianze hii kazi. Usisaini huo mkataba Emily. Huo mkataba utatuweka mbali sana. Nilimwambia unajua ni kweli mimi nakupenda. Wewe ni binti ambaye napanga uje kuwa mke wangu wa ndoa kabisa. Lakini Happiness, ukiwa ni control hivi, maana yake utanifanya mimi nijute kwanza kusomeshwa na baba yako kwamba mimi niko chini yako. Moja, mbili, utanifanya mimi niwe nafuata ndoto zako na kusahau ndoto zangu pia. Nilipata kazi hapa, umeikataa kwa sababu ya wivu. Kumetokea mabadiliko ya mimi kuwa na muendesha bosi. Safari zitakuwa za nje ya daa mara kwa mara. Unasema nisisaini mkataba. Happy, unataka nini? Kwa nini huniamini? Alikaa kimya kwa muda na baadaye akawa analia. Nikawa nasikia sauti tu ya kwikwi akiwa anaonesha ni mtu ambaye analia. Nilimwambia naomba usilie. Sisi wanaume maisha yetu ni ya upambanaji sana, sio rahisi kama unavyofikiria. Hakuna kazi ambayo itanifanya niwe napata muda wa kutosha na wewe. Kila kazi kwa mwanaume ina ubize fulani ambao unatakiwa kuuvumilia. Acha nifanye hii kazi, na mimi pia natakiwa kuandaa maisha ili nije kuwa mume ambaye nimesimama vizuri kiuchumi ili niweze kukuoa utakapomaliza masomo yako. Alisema haya, sawa. Alikata simu na inaonekana ni wazi kabisa alikata akiwa na hasira. Nilimpigia pia dada yangu Nora na kumwelekeza. Alishangilia sana na kusema kati ya vitu ambavyo nilikuwa natamani upate bosi ambaye utakuwa unamuendesha mwenye safari za nje sana ili upate exposure. Unajua ukisafiri mara kwa mara kama hivi na udereva wako pia unakuwa. Madereva wengi sana wa mjini wamekalili udereva kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini mjini hapo hapo. Lakini sasa ukiwa unatoka kama hivi, hapo utakuwa dereva mzoefu tena international. Nilimwambia sawa. Akasema sasa itakuwaje kuhusu Happy? Kwa sababu nakuona utakavyokuwa bize. Nilimwambia pia kwamba nilipomshirikisha Happy mambo kidogo yamekuwa magumu. Ndo akome naye. Aliendekeza sana wivu. Bora ulivyokuwa unamuendesha tu yule binti. Nikamwambia upande wangu inaniongezea kipato kwa sababu mshahara ni mara mbili na gharama nyingine za chakula, sehemu za kulala huko tunakoenda ni gharama za boss. Kwa hiyo mshahara wangu uko pale pale. Sawa, mimi nakutakia kila la heri. Siku zote natamani familia yetu iinuke. Namaliza kuongea na Nora, mama yangu alinigongea mlango akiwa anasema sijapata usingizi kabisa, hebu njoo tuongee. Nilitoka sebuleni kumsikiliza, na kipindi chote hicho nilikuwa sijamwambia kuhusu mkataba wangu mpya. Ikabidi naye nimshirikishe. Akasema nimekuamsha kwa sababu nimeota ndoto mbaya kidogo. Ah, mama, ndoto gani tena umeota? Aliniangalia usoni na akawa anakosa majibu. Baadaye akawa anatoa machozi. Mama, mbona unalia? Ni ndoto gani ambayo umeota? Hebu niambie. Nilimshika mkono na kumuhimiza sana mama aniambie ndoto ambayo ameota. Sasa ndoto aliyoota mama yake na Emily ni ipi? Mimi na wewe hatujui. Tutakuja kuijua kwenye sehemu ya 23 hapo the day after tomorrow, kwa maana ya siku ya Alhamis. Bwana, naomba nipitie ujumbe wako mfupi kwa wewe ambaye ulinitumia, lakini hakikisha unaendelea kufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Mjini FM kwa vipande ambavyo hukuvisikiliza ama vile ambavyo vinaendelea. Anasema habari, mimi naelimika sana, ninawasikiliza na naitwa Hiza kutoka Temeke. Asante sana Hiza. Huyu anasema da, nimelikosa simulizi leo kwa sababu station haishiki hata kidogo leo huku. Oh, poleni sana. Huyu anasema simulizi ni nzuri sana, ninajifunza vitu vingi sana kusema ukweli, lakini ongezeni muda wa simulizi jamani. Mimi naitwa Mama Amara kutoka Kimara. Ndugu zangu wa Kimara, mambo vipi? Hello kaka, habari ya jioni. Mimi naitwa Christabella Martin, nipo Tabata Segerea. Hadithi ni nzuri sana na inafundisha sana, barikiwa. Aya, Mwenyezi Mungu akubariki sana yeyote ambaye tulikuwa pamoja mpaka sasa. Mimi sina la ziada. Nikitoka mimi watakuja ndugu zangu wanaitwa TheIndustry. Moja ya vipindi vizuri kuwahi kufanyika ni kipindi cha TheIndustry. Utakutana na Sogi Dogianta, lakini pia utakutana na ndugu yangu Daboy, bila kumsahau Bibi Namala na DJ Badi. Hawa wote wanakuja kukamilisha package nzima Ya burudani ambayo imeandaliwa kwa ajili yako ili kuweza kuikamilisha siku, si ndio? Stay tuned, usikae mbali na redio yako. Nifuate kwenye kurasa za mitandao ya kijamii pale Instagram, TikTok pamoja na Facebook. Jina ni MC Power, yani MC unaacha nafasi unaandika power kwa maana ya POWER halafu TZ, yani MC_power TZ. Hapa ni Mjini FM, siku zote tunasema kwetu ni kwako. Enjoy the rest of the day na ninakupenda kweli kweli. Chao chao kwa leo.